Hapa ni kwenye kituo cha mikutano cha Arusha AICC, ambapo shughuli kubwa ambayo ilikuwa inafanyika hapa ni uchaguzi wa rais wa TLS. Leo hii chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimefanya uchaguzi na kuwachagua baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa baraza la uongozi la TLS pamoja na kumchagua rais ambaye ataongoza chama hichi kwa mwaka mmoja. Na katika nafasi ya urais zimepigwa kura mbalimbali, na kwenye nafasi ya urais zimepigwa kura 1217. Kati ya hizo kura mshindi kwenye nafasi hii ni Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ameshinda kiti cha urais wa TLS kwa kupata kura 647 huku kura 6 zikiwa zimeharibika. Lakini kwenye nafasi ya urais walikuwa wanagombania watu watano. Kwa hiyo amechaguliwa mtu mmoja ambaye ataongoza chama hiki kwa mwaka mmoja. Pamoja na hayo, kuna mambo ambayo ameyazungumza ikiwemo kutetea mawakili pamoja na wanasheria pamoja na kuhakikisha kwamba wanapokuwa kwenye majukumu yao mbalimbali ambayo wanafanya kazi hawakutani na kadhia mbalimbali.
Kwamba tunaendelea kupigania utawala wa sheria, kutekeleza matakwa ya sheria ya Chama cha Mawakili Tanganyika sura namba 307 ya 2002 kama ilivyofanywa marekebisho, na kuhakikisha kwamba basi tunapigania
Sheria katika nchi yetu, kutolewa mafunzo mazuri sana ya elimu ya sheria kwa wanafunzi wanaosoma sheria, vile vile kuendeleza wanachama wetu kupata elimu nzuri na kuweza kufanya kazi zao bila matatizo yote yale. Mawakili waweze kufanya kazi zao za uwakili bila kunyanyaswa, kutishwa na kuwekwa ndani ambao kumekuwa kujitokeza hivi sasa. Tunataka kuhakikisha kwamba wanasheria au mawakili ni wadau muhimu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa chini ya mtawala wa kisheria kama ambavyo katiba ya nchi yetu inavyosema. Tunaendelea kusaidia wananchi kwa sehemu mbalimbali. Tunatoa huduma za msaada wa sheria kwa watu mbalimbali. Tuna kesi nyingi sana ambazo mawakili wetu wanawapatia msaada watu ambao wana uwezo mdogo kuweza kupigania haki zao mahakamani. Tunapewa kesi mbalimbali na mahakama za kuhusiana masuala ya jinai. Kwa hiyo utakuta kwamba wafungwa au watu washtakiwa ambao wanashtakiwa kwa makosa makubwa, wale wote wanapata msaada wa sheria kutoka kwa mawakili wetu. Kwa hiyo sisi chama cha mawakili kinatoa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa haki katika nchi yetu unafanya kazi. Bila sie mfumo wa haki hauwezi kufanya kazi inavyotakikana.
Mambo gani
Asante.
Sina haja kumpa ushauri wowote. Nimesikia speech yake na kwenda sasa hivi na kwenda kupumzika. Najua kwamba Tanganyika Law Society iko kwenye mikono safe. Asanteni, bye bye. Fatma Karume is out.
Changamoto gani ambazo ulikabiliana nazo kwenye uongozi wako?
No, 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 no. Mwachieni sasa.
Niseme nafasi gani na mimi naitwa Jebra Kambole, nilikuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi ya baraza la uongozi la chama cha mawakili Tanganyika Law Society TLS, na kimsingi tumepata ushindi kwa kuwa miongoni mwa wajumbe wa baraza la uongozi la chama cha mawakili kwa mara ya pili. Na jambo la msingi ambalo tunasema tunamshukuru Mungu na watu wote ambao wametupigia, na ni kweli tuna deni kubwa sana kwa wanachama wetu wa Tanganyika Law Society ambao wametupigia kura leo. Tuna deni kwa wanachama, lakini pia tuna deni kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu wamekuwa wakituombea kwa muda mrefu sana kupata viongozi ambao wanaweza wakasimamia chama, lakini pia wakasimamia wananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la msingi zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuongeza nguvu zaidi katika kufanya kazi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utungaji wa miswada mbalimbali kama ambavyo tunafanya, lakini pia tutaendelea kufanya kazi za kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi kwa mawakili wanapokuwa wakifanya kazi zao, wakipata majanga yoyote, na tutafanya kwa kiasi kikubwa sana kulinda maslahi ya wanachama pale anapoguswa na mtu yoyote bila kujali kwa nafasi ipi aliyokuwa nayo. Na tutafanya kiasi kikubwa sana kuendelea kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi bila kujali huyu mtu ni wa jinsia gani au anatokea maeneo gani. Kama ana sifa za kupata msaada wa kisheria basi atapata kupitia chama cha mawakili Tanzania. Lakini pia tutaendelea kupigana kuhakikisha kwamba zile sheria kandamizi ambazo zinaathiri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wote kwa ujumla, wanawake, watoto, kuhakikisha kwamba tunapigana nazo, kuhakikisha kwamba sheria zote zinaendana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuwa na sheria ambazo ni nzuri na ambazo zinawasaidia wananchi wote kwa ujumla wao.
Asante. Kwa majina naitwa Paul Kaunda, ni mjumbe mpya wa Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili Tanganyika, na tumepata nafasi baada ya kuchaguliwa na wanachama wenzetu leo jioni. Of course tulifanya uchaguzi asubuhi Na kama mlivyoona tumechaguliwa viongozi 7 wa baraza la uongozi pamoja na rais wa chama chetu ambaye ni Dr. Rugemeleza Nshala. Kwa kifupi, moja ya matarajio yetu na malengo yetu sana sana ni kupigania utawala wa sheria. Utawala wa sheria katika utawala wa sheria, uhuru wa mahakama na vile vile uhuru wa chama chetu, uhuru wa chama chetu cha wanasheria.